Mavunde, meneja wakala wa vipimo, kituo cha uhakiki vipimo Misugusugu, Pwani. Wakala wa vipimo inafanya majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura 340. Wakala hii ni mojawapo ya wakala za serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Majukumu yetu kama wakala tunaifanya kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura 340. Kwa kituo chetu cha uhakiki wa vipimo Misugusugu tuna majukumu makuu manne. Jukumu la kwanza ni uhakiki wa matenki yanayobeba vimiminika ndani ya Tanzania na nchi jirani. Lakini jukumu la pili ni uhakiki wa dira za maji. Jukumu la tatu ni uhakiki wa mita za umeme, na jukumu la nne ni kufanya ukaguzi na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya vipimo. Ndugu mtangazaji, jukumu ambalo sasa hivi tunalitilia nguvu na ambalo ni limeanza hivi karibuni ni uhakiki wa mita za umeme zitumikazo katika majumba yetu, katika maeneo ya biashara, pamoja na mita zinazotumika katika viwanda. Kama mnavyojua, viwanda vingi vinaanzishwa vinahitaji kuwa na nishati ya umeme. Faida za uhakiki wa mita za umeme ni kuhakikisha kwamba tunazipa uhalali zile mita zinazotumika katika maeneo yetu, majumbani, katika maeneo ya biashara na viwandani. Lakini faida ya pili, kumhakikishia mteja anayetumia mita hizo kwamba zina vipimo sahihi na hata zile ankara anazolipa basi zinakuwa ni sahihi kulingana na usahihi wa vipimo hivyo. Lakini faida ya tatu, kumhakikishia muuzaji wa umeme, yani shirika letu la TANESCO, kwamba linahudumia wananchi kwa kutumia vipimo vilivyo sahihi na kukusanya ankara zake kwa usahihi kulingana na matumizi ya umeme. Lakini faida ya nne, pale inapotokea tunapata urahisi pale inapotokea kwamba kuna changamoto, aidha mteja amechezea vipimo katika hiyo mita ama mteja ana wasiwasi na matumizi ya usahihi wa mita, basi inakuwa rahisi taasisi yetu kutatua mgogoro huo kisheria. Mambo makubwa ya kuzingatia katika zoezi hili la uhakiki wa vipimo hivi aina ya mita ni kwamba wazalishaji, wasambazaji na shirika letu la TANESCO ni kuhakikisha kwamba mita zinazoingia katika matumizi ziwe za majumbani, katika biashara au viwandani, ziwe muundo wake umepitishwa kisheria na wakala wa vipimo kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura 340 kifungu namba 18. Lakini pia jambo lingine la kuzingatia ni kuhakikisha kwamba kwa wazalishaji na wasambazaji na wauzaji wa mita hizi ambazo wanazizalisha na kuiuzia TANESCO, wahakikishe kwamba kabla ya kuiuzia TANESCO au taasisi nyingine, kuhakikisha kwamba mita hizo zimehakikiwa kwa mujibu wa sheria. Kifungu namba 38 kinamtaka muuzaji ama msambazaji kuiuza mita hiyo ama kipimo kikiwa kimehakikiwa pia. Lakini pia kwa mita ambazo ziko katika matumizi, sheria inalitaka shirika la umeme ama shirika lote ambalo linahusika na mita za umeme kuhakikisha kwamba kila baada ya miezi 12 mita hizo zimehakikiwa, kuangalia usahihi wake, na baada ya hapo tena zinaendelea kutumika kwa wateja. Na pia ni kifungu namba 19 cha sheria kinamtaka mtumiaji. Lakini pia kwa watumiaji, wauzaji, yani Shirika la umeme ambalo ndio wamiliki wa mita hizo kuhakikisha kwamba hawapokei mita hizo zikiwa hazijahakikiwa, kwa kuwa kifungu namba 35 kinakataza kutumia mita ama kipimo kisichohakikiwa. Ndugu mtangazaji, kuna mafanikio baada ya kuanza zoezi hili. Kuna mafanikio, lakini mafanikio bado ni kidogo, kwa sababu mwitikio bado si mkubwa kwa wazalishaji, wasambazaji. Tumeweka nguvu zaidi kutoa elimu, lakini pia kushirikiana na shirika la umeme TANESCO kuhakikisha kwamba halipokei mita ambazo hazijahakikiwa, hasa mpya. Hapo hapo tukiweka nguvu kuhakikisha kwamba mita ambazo zipo kwenye matumizi, kupanga utaratibu wa kuanza kuzihakiki katika eneo letu la mkoa wa Pwani. Wito, tunatoa wito kwa shirika pamoja na wazalishaji na wasambazaji wa mita za umeme kuhakikisha kwamba mita mpya kabla hazijauzwa, kabla hazijafungwa kwa ajili ya matumizi ziwe zimehakikiwa. Lakini pia kwa mita ambazo za umeme ambazo ziko kwenye matumizi kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wamiliki wa mita hizo kwa ajili ya kuzihakiki, kuangalia usahihi wake. Lakini pia kwa wananchi ambao watakuwa labda wana changamoto yoyote katika matumizi, hasa hasa yanahusiana na vipimo katika mita hizo, wasisite kuwasiliana nasi kwa kushirikiana na shirika ili basi kutatua changamoto hizo za kivipimo, ili basi mtumiaji na muuzaji wa umeme kila mmoja aweze kupata haki katika matumizi ya mita